Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea.
Leo unalinga unaondoka na ushindi.
Si ushindi ni jadi yetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa na afya salama. Nimecheza mchezo japo kwamba mashabiki wangu hawajafurahi. Huyu ilikuwa akae raundi ya kwanza tu au ya pili.
Lakini mara kwanza watu wanasema ulipigwa jamaa.
Mimi hawezi nipiga.
Ulipigwa champion.
Mimi najua madhaifu.
Baadaye game ikabadilika, ikarudi kwa mpinzani.
Kutokana mimi niko katika uongozi bora, nipo na kocha bora Ramadhani Cholila. Naamini uwezo wake kocha wangu, na kocha wangu anaamini uwezo wangu. Na ndio maana tumefanya kazi iliyo nzuri. Niliwaahidi Tiger Jeshi, Wako Boys wa Babe, Magwe Pande, ushindi ni kwa ajili yenu hapa. Niliwaahidi ushindi huu utakuja nyumbani na uhakika jitu limekaa KO. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunazitaka kazi zingine. Tunawataka walioko juu, wote waliopitia katika njia yangu na watahadharisha. Sasa hivi nimekuja na moto mpya, KO za kumwaga. Kama nilianza na KO, hii ya pili KO, zinazofuata ni KO, KO tu. Wajiandae, wajiandae.
Wajiandae.
Ndio, wajiandae. Ubabe tu, hapa ushindi tu.
Ni ubabe tu, ushindi tu.
Mapema lazima alale mtu.
Nakubali sana. Kocha yuko wapi kocha?
Ramadhani Cholila huyu hapa.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Super kocha.
Uko poa?
Niko full.
Cholila.
Yeah.
Naona leo kitambi kimejaa vizuri kabisa. Tunaondoka kwa amani ya moyo. Unajisikiaje leo kuweza kuondoka na ushindi?
Tunajisikia furaha sana kwa sababu mwanzo mzuri na tumeanza vizuri, hatujapoteza fight, tumecheza vizuri na ni msifu bondia aliocheza naye ni mzuri.
Bondia Leonard amesema ya kwamba yeye alifeli kwa sababu ya pumzi, mazoezi kidogo inabidi azidishe. Huyu kilichomfanya aweze kusustain kwenye ulingo muda mrefu ni nini?
Ni akili kwa sababu huyu ni boxer na sio huyu tu, mimi naamini wanaokuja shughuli wanayo. Huyu ni bondia mzuri. Kwa hiyo tuko fiti, tunajiandaa.
Mazoezi yake yalikuwa tofauti gani na mabondia wengine ambao wewe unaomfanyia?
Ya kiroho mbaya kama unavyomwona leo kaleta uroho mbaya.
Yaani ni uromba.
Ni uroho mbaya.
Mazoezi fulani magumu magumu.
Kazi.
Wewe unasemaje mwanangu?